Asante Mheshimiwa Shake. Kwa heshima ya rais wetu Daktari William Ruto, Waziri Mkuu ndugu yetu Musalia Mudavadi, Waziri ndugu yetu Mvurya, wabunge wenzangu, all protocols observed. Mimi leo nina furaha tele. Furaha yangu kubwa kwanza ni kuona rais kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa nchi yetu tukufu amekanyaga Taita Taveta. Rais, unajua rais tulimzoea wengine wetu. Tamu iliyopita alikuwa mara kwa mara anakuja Taita Taveta. Tumetembea naye pwani nzima. Lakini alikuwa anakuja kama naibu wa rais. Lakini leo amekanyaga ardhi yetu kama rais wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Rais, you're most welcome. Lakini la pili ambalo nafurahia, rais, umekuja ndani ya Taita Taveta, lakini wewe ni mwenyeji. Sasa hilo pia linanipa amani kwa kuwa rais amekuja nyumbani. Rais, karibu kwako. Alafu lingine linalonipa moyo sana, maaskofu wetu wamekaa hapa mbele. Leo siku kubwa ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa umbali rais Mungu amekufikisha. Tunashukuru Mungu kwa umbali amefikisha Taita Taveta na Kenya kwa ujumla. Mimi sitasema mengi, lakini rais, ukikumbuka nikumbuke jambo moja naona kama ni la muhimu. Mimi mbunge wa Wundanyi, mara ya kwanza kupanda chopa, nilipanda chopa tukiwa moja na Rais William Ruto. Na tukupanda chopa kwenda starehe, tulipanda chopa tukienda kazi. Mheshimiwa Rais, unakumbuka ulikuja kwangu Wundanyi, ukachanga pesa milioni 15 kule Dr. Agri. Tukaenda kijiji mpaka ndege ilikuwa inashindwa kutua. Uwanja ulikuwa wa maporomoko namna hii. Tukashuka mahali kunaitwa Mlechi Primary. Ukaanzisha mradi wa Last Mile. Na watu leo karibu 2000 wako na stima. Nikushukuru sana Rais. Maaskofu, jambo moja naomba kwenu. Nchi ya Israeli ni ndogo sana. Lakini in this world, Israel is the biggest influencer wa mambo mengi duniani. Ombi langu kwa maaskofu na kwa Mwenyezi Mungu, Taita Taveta na uchache wetu, Taita Taveta na jimbo likiwa ndogo, wacha mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu tuwe na ushawishi kama nchi ya Israeli ndani ya Kenya yetu. Inawezekana. His Excellency, Taita Taveta ndio tuko wachache, lakini I want to believe today in front of all these bishops that tunaweza muomba Mwenyezi Mungu ikawa kwamba nchi yetu ya Kenya mambo hayatafanyika kama Wataita na Wataveta hawako ndani. Iwe kwamba kwenda mbele maendeleo ya nchi Mtaita na Mtaveta awe ndani. Maskofu muombee hilo. Anajua you have a special heart for Taita people and Taveta people, and that's why you're one of us. Yale mambo tutasema leo na mengi unayajua. Mheshimiwa Rais, ile barabara ndefu zaidi unayojua, siku moja ulitaja tukiwa St. Barnabas kanisani pale ACK na watu wote wakadua. Ulitaja Mto Mogodi, ukataja Msau, ukasema Mbale, ukasema Wundanyi, ukasema Werugha, ukataja Mgange na ukasema inatokea Bura. You know even that loop. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa sababu contractor amerudi. Contractor alikuwa amesimama. Leo najua uje wako hapa ni kumwambia yule contractor he should never stop work again. Mheshimiwa Ichung'wah akiwa chairman wangu wa budget tamu iliyopita alileta timu ya bunge budget committee kufanya public participation kule Wundanyi. Na ndio maana ile barabara ikazaliwa. Siku hiyo ndio wananchi waliomba hiyo barabara kwa kilio. Na Mheshimiwa Ichung'wah akasema kama imeombwa tutaweka. Na wewe ukiwa naibu wa rais ukasema this road ya watu wa Taita na Taveta iwekwe. Manake Wundanyi, Mheshimiwa Rais, iko na only 2 kilometers of tarmac. It's the only constituency in Kenya. I think there are only 3 constituencies in this country that have no tarmac road. We have only 2 kilometers. The moment that road is done, it will cover 20 kilometers in Mwatate constituency and 34 kilometers in Wundanyi constituency. We ask you, hiyo barabara iendelee na isiwahi simama. Nimalize kwa kusema tu jambo lingine ndogo. Tsavo East na Tsavo West. Mheshimiwa, Tsavo East na Tsavo West, it is 22,000 kilometers square. Mbuga zote za wanyama Kenya ni only 44,000 kilometers square. Kumaanisha nusu ya mbuga zote nchini ni Tsavo East na Tsavo West. So ombi letu ni kuwa Tupate ushuru ama revenue kidogo kutoka pale. Tukipata ushuru ama revenue kutoka Tsavo, Mheshimiwa Rais, Taita Taveta will transform. Alafu lingine ndogo, vijana wanasema wakati tunaajiriwa kazi. Leo hii I think is only parastatal ama shirika corporation in Kenya ambayo ukiangalia ukubwa wa hiyo ni 50% of KWS. But when it come to employment, Mheshimiwa Rais, asilimia chini ya 7. Tunaomba tu hiyo asilimia ufanye, inatoka executive order, Rais, iende juu. When KWS is recruiting rangers na wakubwa mpaka kwenda juu, Taita Taveta should be given an affirmative special allocation. Nikitoka hapa bila kutaja walimu, Mheshimiwa Rais, hawatafurahia. Tamu iliyopita, Mheshimiwa Rais, kamati ya bunge ikiongozwa na Mheshimiwa Meli, na tunakushukuru kwa sababu ulimrudisha kama chairman wa kamati. Kamati ya bunge, wabunge 14 walikuja Taita Taveta wakatembea kuangazia kwa nini sehemu kadha za Taita Taveta hazijapewa hardship allowance. Walimu hawa waliwazungusha kutoka Ronge, imetajwa hapa na dadangu, tukawapeleka Kishushe, tukawapeleka Taveta, tukazunguka. Mheshimiwa Rais, in Mwatate constituency we have about 80 schools. Only 20 schools in Mwatate constituency hazipati hardship. Only 20 za Ronge zone ama Ronge ward. Alafu Wundanyi nzima na changamoto zote zile ziko na za wanyama wa pori, za nini, mvua hainyeshi kule Kishushe, Wundanyi nzima haina hardship na Taveta haina hardship. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, sababu walimu wetu ni wachache, ukiweka ile mahesabu ya budget, Ichung'wah anayajua vizuri, si pesa nyingi. Tuwapatie hardship allowance, so at least we balance the country, the county. Voi wako na hardship, tunashukuru. Mwatate wadi 4 ziko na hardship, tunashukuru. This is something that I know you can be able to do it. Watu wangu wa Taita Taveta, nimalize kwa kusema hivi. Kile tumekubaliana na wenzangu wa bunge, sisi hapa Taita Taveta hatutafanya maandamano. Hilo nataka kulisema. Kama mbunge, Mheshimiwa Rais, apparently I may be young but I'm the oldest member of parliament kwa hawa wanne. So mimi ni mzee wao because they are serving their first term. Sasa maandamano hatutafanya. I want to say it categorically. Wengi wamenipigia simu, "Mheshimiwa, mbona uendi maandamano? Mbona ufanye hili?" But I've told them with the few numbers. Mheshimiwa Rais, sisi tunamjua Mungu sana. Mimi mwenyewe I'm born again, nimeokoka. Hawa maaskofu wanatuombea usiku na mchana. Majority of them have been our advisors. Wanatuambia nyenyekeeni kwa rais ili barabara yetu ishe, mzima ifanyike, mambo yasonge. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nikienda maandamano alafu ni mimi rafiki yako nimeenda maandamano, sitaleta aibu. So I want to assure you we've agreed with my colleagues members of parliament that hapo hatuko. But kile tutaomba tu ni kwamba wakati unatuangalia kwa macho ya huruma, wakati unafanya unatembea kwingine kote, usisahau watu wa Taita Taveta. Kwa hayo mengi, I thank you, I thank you most sincerely. Asanteni watu wangu wa Taita Taveta.